For the first time kwenye Magic Style na present MPK to you. Kupitia 0673882788 unaweza ukatuma ujumbe wako. Hii siku sitaisahau da. Niko na Risky Clever, niko na Jillax, niko na Slender, niko na Alimo, niko na Frank Trump pamoja na Eric Makota. Eric Makota. Da, haya majina kila mpaka ushibe. Kale kakai kana ni boost.
Kinyamwezi sana.
Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Okay.
Ah, ye baba.
Da, yani hatari. Kwa hiyo for the first time leo tuna present to you MPK Mwinyi Pakudekea.
Kabisa.
Ni nini?
Yeah.
G ni nini? Naomba nizungumze na wewe. Mwinyi Pakudekea ni nini?
Mwinyi Pakudekea ni sehemu ambayo tunatoka vijana wengi sana, sisi ambao tuna talent kubwa sana unajua. Mwinyi Pakudekea ni mtaa unajua. Ni tuseme ni mtaa bro.
Ni kata.
Ni kata
Yeah, ni kata, lakini sasa hivi
Kata kata.
Jillax, umetoka Ulaya lini?
tumeamua kutengeneza brand.
Ah, bro, mimi sijawahi kwenda Ulaya.
Kwa nini hujui kama Mwinyi ni kata? Unanitania eti?
Nasikilizwa unajua, kunasikilizwa nje huko. Unajua kwa Kiingereza sana kwa mtu wangu afu unakuja kuniambia. Ah, wewe. Sikiliza mimi uko nje huko.
Jillax, hujui kama Mwinyi ni kata? Ndio maana kuuliza umetoka Ulaya lini?
Ah, umeona? Basi sikia tuendelee, umeona?
Okay.
Ya basi ni kata ambayo unajua ulimi unateleza unajua.
Yeah.
Ya, ni kata ambayo ya vijana ambao tunafanya vizuri sana. Kwa sababu ukizungumzia Mwinyi MPK. Ah, sister baba.
Sifa umo umo sawa behe.
Watoto wazuri, waimbaji wazuri, madj wakali, kila kitu kule yani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Jillax, usio
Madesigner wote huko.
Madesign yani kila kitu.
kasahau uwizi uru.
Ah no,
Wizi hamna wizi.
Ukiwa kabare.
hamna wizi Mwinyi, hamna wizi.
Hamna, hakuna wizi, hamna.
Sawa, kwa nini mliamua kutengeneza Mwinyi Pakudekea? Ni nini? Ni brand, ni crew, ni kundi, ni kitu gani hasa hicho tunataka tujue?
Ah, msemaji huyu hapa.
Riski ni nini?
Yani ile Mwinyi Pakudekea ni brand. Tumeamua kutengeneza brand ambayo inatokea katika studio yetu ya Burn Records.
Okay. Aha, okay.
Yeah, katika kumaliza mwaka 2018 na kwenda 2019 tuliona kwamba tutengeneze kitu fulani ambacho kitatuweka pamoja na kitatutambulisha sisi kama wamoja. That's why tukaamua kuleta hii kitu inaitwa MPK, Mwinyi Pakudekea.
Okay, kwa hiyo tunataka tuseme hii itakuwa kama ilivyo na Vikenzo.
Yeah.
Itakuwa kama ilivyokuwa kundi la Hama B,
WCB.
WCB, King Music.
WCB, King Music.
Yeah.
Okay. Okay, kwa hiyo inaweza nikasema ile ni kundi, si ndio?
Ndio.
Lina watu wangapi? Yes, tukitoa wewe ambaye wewe ni producer, wasanii wangapi ambao mko nao?
Mpaka sasa hivi tuna official wasanii watatu.
Ambao ni Alimo, Jillax na nani?
Alimo, Jillax na Slanda.
Na Slanda. Okay.
Ehe, lakini wengine pia wapo katika mchakato kwa sababu pale tuna wasanii wengi wana uwezo. Kwa hiyo tumeamua kuanza na hawa, then wengine kadri muda utakavyoenda na nafasi itakavyoruhusu.
Nadhani huwa nakasirika sometime, lakini mimi nina wasanii ambao nasema this is a brand. Mimi nilikuwa simjui Jillax, lakini Jillax ameingia kwenye wasanii ambao wanasema this is a brand.
New brand.
Yeah.
Yeah.
Alimo ni brand.
Asante, asante sana.
Yeah, Sabatomi ni brand.
Aha.
Kuna mtu anaitwa Oscar Parabo ni brand, lakini ana mambo yake kidogo. Aliniambie umejisikiaje kuwa kwenye MPK?
Naweza nikazungumza kwa mara ya kwanza, najisikia vizuri sana kuwa MPK.
Okay.
Kwa sababu ukizungumzia MPK unazungumzia Mwinyi Pakudekea.
Okay.
Alafu ukizungumzia Mwinyi unazungumzia watu wanaojua. Umeelewa? Ina maana yani naji proud kuwa katika sehemu salama, yani mikono salama.
Naomba nizungumze na Frank. Who is Frank?
Frank.
Hivyo.
Frank, wewe ni nani?
Oh, kwanza kabisa mimi ni
Sogea kidogo kwenye mic. Toa voko mwanangu, na voko kali sana. Toa voko mwanangu. Toa voko mwanangu. Tema cheche.
Okay, hamna shida.
Unatokaje Mwinyi umelala namna hiyo?
Hamna shida, hamna shida. Bwana, iko hivi.
Twende kazi.
Mimi kwenye upande wa MPK mimi nasimama katika masuala ya social networks.
Okay. Slender ni nani?
Slanda.
Slender.
Slanda Igwe.
Do?
What?
Ali mwanangu.
Yeah.
Hii kitu imekuwa jamani mwanangu.
Unaona?
Jipige mwanangu, mwanangu jipige mwanangu.
Oh.
Huko mwanangu fanya mambo mwanangu, watu waone waone wanaume wa Tabora.
Igwe. Wali
Tuko Dar es Salaam eti huko. Huko sio Kiepe, huko kitu dona. Aslanda, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Na wewe ni wa Mwinyi?
Yeah, mimi Mwinyi pia.
Umezaliwa Mwinyi?
Ah, nimezaliwa Mwinyi ndio.
Umekulia Mwinyi?
Nimekulia Mwinyi ndio.
Okay, umefanya ngoma ngapi na Risky Clever?
Ah, ni ngoma nyingi ambazo bado hazijatoka, umeona? Yeah, nimefanya ngoma nyingi sana blaza, lakini pia kuna Kado Best ambaye producer pia pale pale Burn Records.
Okay.
Yeah. Yeah baba.
Nataka nizungumze na Eric.
Yeah baba. Swahili Swahili.
Uswahili Uswahilini.
Yep.
Kumbe Waswahili tuko wengi.
Mideko
Eric, mambo vipi? Mwacheni Eric aongee, nitawatoa nje sasa hivi.
Oi oi.
Oi, oi, Kazuzu.
Eric, mambo vipi? Naomba niongee na Eric. Eric, wewe pia ni msanii?
Hapana, mimi sio msanii.
Okay, wewe ni nani?
Mimi
Ana dimples mwanangu.
Mimi ni branding manager MPK.
Okay. Unajisikiaje kuwa hapa na first time kuitambulisha brand kwetu?
Kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu mimi pia ni mtoto wa Mwinyi.
Okay.
Ndio, mimi pia ni mtoto wa Mwinyi, kwa hiyo najisikia vizuri kwa sababu unaposema Mwinyi pa kudekea, yani ukisema pa kudekea maana yake ni sehemu ya nyumbani.
Ali, moja kati ya makundi ambayo tumeona ilikuwa mengi sana. Kwa kuna kundi la kina Gazmi na kina Bampo na kina Shikaji Kibao, kulikuwa kuna kundi la Vikenzo, kina Naril, kuna Aika, kina Wildad, kina Rosalie. Kuna changamoto kuwa na kundi, kufanya kazi na kundi ni changamoto. Kuna watu tayari wana majina, Jelax ana jina, Slender na jina, wewe una jina. Unaona? Frank na Eric nyinyi ni out of music, mnafanya kama mko kwenye kampuni. Utawezaje kufanya kazi kwenye kundi, Ali?
Uwezekano mkubwa wa kufanya kazi kwenye hili kundi upo kwa sababu mimi ni mtu ambaye na discipline, umeelewa?
Hilo kweli.
Mimi ni mtu ambaye na discipline afu na uwezo wa kucontrol hisia zangu, umeelewa? Kuna yani kukwazana kupo, umeelewa? Lakini siku zote wanasemaga kwamba siri ya chumba haijuai bi mkubwa na faza.
Kabisa.
Umeelewa? Unaweza kawa gombana chumbani mule afu wakitoka nje, umeelewa?
Lakini sasa nyinyi Waswahili mtawezaje ku maintain hiyo kitu kuwa na siri?
Yaani uswahilini kabisa. Iko hivi kwa sababu, umeelewa? Iko hivi kwa sababu Waswahili kwa Waswahili wanaelewana. Hao watoto wa kizungu, chicken na wa kizungu pia wataelewana kule.
Na kama
Wow.
Umeelewa?
sisi hao, yani sisi.
Namaanisha ni wewe, sijui sijaelewa, wale kule yani.
Tanda, unawezaje kufanya kazi as a dancer, as a solo artist, ukawa kwenye kundi pia?
Kwanza ni simple sana, umeona? Yaani kama vile mtu anaenda shule afu pia anaenda tuition, sababu ukiongelea dance
Watu
We. Wow.
umeona? Ukiongelea dance, umeona?
yaani pampadada zangu zote hapa kweli kwa kudekea.
Umeona?
Shakuwa Uswahili Uswahilini.
Umeona? Ukiongelea kuhusu habari za kudensi pia zipo ndani ya music ambapo pale pia nafanya mazoezi, lakini natoka pale naenda studio, muziki ule ule ambao nauimba ndo naucheza.
Okay. Aha.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kimoja, kwa hiyo nafanya vyote alafu na fly. Umeona?
Ndio.
Nimejua brand na nini, brand na kitu gani. Brand inatambulishwaje leo? Kuna kitu gani kipo?
Of course kipo tumekuja nacho. Hatukupenda kuacha hivi hivi.
Okay, kuna nini?
Yeah. Kuna project yangu moja ambayo ni ya kwangu mimi.
Yako ya team peke yako?
Ila ndani ya hiyo project yangu kuna G-Lax, kuna Slanda.
Kwa hiyo hiyo ni project ya MPK.
Hapana, ni project yangu mimi.
Hapana.
Okay.
Risky Clever featuring MPK.
Future Link MPK.
Risky Clever featuring MPK.
Yeah.
Sawa.
Naimba huyo.
Risk, nimeona pia kwenye MPK, nadhani ni Eric mambo yake au Frank. Kuna video mpo kwenye mapipa, mpigwa rangi na nini na kodi za kina Pharrell Williams like that, you know?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenyeweza.
Yeah.
Ndio, ndio.
Ni nini kile?
Yeah, of course ni project ambayo itafuata baada ya hii.
Okay. Kwa hiyo ni video.
Ya hii tumekuja kwa ajili ya kuintroduce, ya ni project ya MPK kama MPK, sio tena Risky Clever featuring MPK, hapana, itakuwa ni MPK na watu wengine.
Mkipata show nao tumewatambulisha, watu wanawajua. Yani mtawezaje ku maintain kundi kwa shetani asipite kwenu nyinyi kupitia pesa?
Sasa upande wa mtonyo kugombana. Hicho kwa sababu hela wenyewe tunayo. Tugombanie nini sisi? Hela tunayo, tunagombania nini?
Uweza.
Tuanze kwa wewe sikia wewe video kwanza, video ikitoka mwenyewe utaona. Alafu tunawaambia bado.
Yani mi Mswahili wa ng'ambo nimekutana na Waswahili wa Mwinyi.
Umeona?
Kesho siku pia nayo ni siku tutakuwa na Kudrati, msanii wa maigizo kutoka Tabora ambaye wengi walikuwa hawamjui. Kwa mara kwanza utamsikia Kudrati na kazi zake za sanaa, urembo na ulimbwende wake. Unatokea wapi? Lakini fununu zimenikuta. Nisikia msanii mmoja Bongo Movie ameiba simu msibani. Ni nani huyo? Endelea kubaki nami kwenye Magic ya mwanzo ya mwezi huu. Utapata mengi kutoka kwangu. Mimi Najjat Ommary kwa niaba ya timu nzima. Thank you so much kwa DJ Mayunga. Thank you so much kwa MPK wote waliosikiliza na wale ambao wako nje.
Asante.
Asante kwa Rukungu pia kushoot video kali, utaikuta kwenye CG Online TV. Bye bye. 10 kamili ni habari. Tuende na Baikoko.
CGFM Radio inakutakia heri ya mwaka mpya.
Ikibidi twende bani kwa Auntie Emi. Hivi leo twende wapi? Kuko beach kwa madini au Masaki tell me, au twende kwa Wasafi. Ikibidi twende bani kwa Auntie Emi. Oh, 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 oh. Hey, tell me what you like, what you like, what you like, What you like? What you like?